Karibu sana mtaalamu wetu.
Asante.
Swali nataka nikuulize ni swala zima ambalo ni la kifedha. Watu wengi tumekuwa tunaingia katika huu mtego bila kujijua, especially Marekani. Nchi za Ulaya nyingi zao hazina hii system ya credit card, credit score kama ni system.
Mm,
Kutokana na kutokuwa ni system sehemu nyingine hazipo, watu wanakuja Marekani hapa na nchi zetu hazina. Yes, tunajifunza ile system, lakini tukishapata credit nzuri, wengi hatujui what next.
mm,
Matokeo yake wengi tunapata good credit, tunaenda kwenye mifumo, tunadhani kwamba mfumo obviously ya Kimarekani ni to consume na consumption life hii hapa ina involve kuchukua mikopo. Kwa wengi tunachukua credit score kuwa nzuri, nataka gari kali, simu kali, nyumba kali, hata kama iko juu ya uwezo wako, lakini in the end hatuwezi kuangalia tunapoenda kustaafu nini kinachotokea.
mm, mhm, mm,
Sasa unamshauri vipi mtu kwamba japokuwa credit score ni nzuri, lakini is not the end of the game.
mm,
Pale haiko pale, the game ipo katika uzeeni, retirement.
mhm. Yeah, ni kweli.
Sasa mtu afanye vipi hata awe na credit nzuri mbaya, lakini goal ya kuretire, mtu anataka kuretire Marekani, New York, au anataka kuretire Miami, akapumzike kule, hamna baridi, afanye nini?
Mm, yes.
Amefika Marekani.
Okay. So swala la credit score ni kweli kwamba nilipo hapa zaidi Marekani na kwamba credit score sio kitu kibaya, na ni kitu kizuri, lakini changamoto ya masuala ya credit score ni kwamba hatuelekezwi jinsi ya kuitumia. Yaani wewe unaambiwa tu una good credit, kwa hiyo unaulizana, unamuuliza rafiki yako, wewe una good credit? Basi. Unafanya hivi ndio unakuwa na good, ukichukua mikopo ukalipa on time. Okay. Kwa hiyo ndicho unachokijua. Kwa hiyo changamoto inakuja ni kwamba pale mtu akishajihisi ana good credit, kama nilivyokuambia pia, ni kuhusu the perception of money. Ngoja nikupe ni very simple analogy afu nitalijibu hilo swali. Masikini wanaaminishwa kwamba the purpose of money ni kulipa bili. Na ndiyo maana ukikutana na mtu mwenye akili ya kimaskini ukampa 10,000, bili zake zimelipwa, ile hela yote nyingine haijali. Anaweza kununua viatu, anaweza kaigawa, anaweza kafanya vyovyote, kwa sababu hana ile mindset ya kusema labda niwekeze au niweke, kwa sababu yeye kashaaminishwa kwamba every day will take care of itself.
Mungu yuko pale mbele.
Ehe, Mungu will provide. Alafu middle class wengi wetu tunaaminishwa kwamba the purpose of money is to give you good credit, si ndio? Kwamba ndio maana mtu anatengeneza pesa akijua kwamba okay, as long as na good credit, I can afford minimal payments, naweza nikachukua gari la kifahari, naweza nikachukua nyumba ya kifahari, tunaweza kuhusu minimal payments. That's it. Kwa hiyo tunajihisi kama tunaweza kuafford kila kitu, kumbe hauwezi kuafford, ndio maana unafanya minimal payments. Lakini unajihisi kwamba umeelewa, it's a different psychology of thinking.
Yeah.
Alafu wealthy people wao wanaamini kwamba the purpose of money is to make them more money. Ndio maana ukimpa mtu 10,000 ambaye yeye anaelewa pesa au is a wealthy person, automatically anawaza, hii 10,000 inzalie tena some passive income. Umenielewa?
Ndio.
So hiyo ndo changamoto ya kwanza, basic knowledge. Je, ile credit score ni kitu kibaya? Hapana, ni kitu kizuri sana.
Kizuri sana.
Tatizo je, tunajua kuitumia? Hapana.
Ndio hapo.
Ernest, tuambiane ukweli. Wewe mtu leo hii akikwambia atatumia credit card, wangapi wanatumia credit card sababu wana hela?
Wengi wanatumia kwa sababu amepigika.
Umefulia. Ukifulia, ukiona rafiki yako akualika vacation, huna hela. Ndio nina credit card. Ndio unaweza kuiweka huko. Umeona unaweza kupiga kiatu kile de, ukaona ile sijui Christian Louis Vuitton Red Bottoms, wewe huna. Umeambiwa kiatu 3,000.
Jordan katoa mpya.
Na wewe huyo unasema nao unataka kufit in, unataka kuswipe shu.
Unaibuka.
Sasa wewe unajiconsole unasema sababu nini? Ni minimal payments. Lakini changamoto Ernest ya hii mikopo, kuna kitu inaitwa compound interest. Watu hawaelewi kwamba wewe umeenda kuchukua mkopo labda benki kwenye hiyo credit card labda 2,000, napenda kutoa mfano labda 2,000. Benki wanakuambia unajua nini, hii 2,000 in one year turudishie, usipoturudishia tunakuchaji interest. Hiyo interest itakuwa 18%, 20% ambayo tutaingiza kwenye ile 2,000, na kila interest inayozaa pia itachajiwa interest.
Yeah. Yaani kila mwezi ile nyingine ndio interest inapigwa zaidi.
Mimi kwanza nilikuwa sijui hiyo, sijakwambia story yangu. Mimi nilipomaliza na mimi nilikuwa huko nilipata credit card kwanza ya kwanza ilikuwa dola 200. Nilivyokaribia kumaliza shule ikaongezewa mpaka si dola 2,000.
Akusema hawa ni juu ya hawa.
Una kweli hawakunijua. Si nilienda na nili? Nilienda, ulijuaje?
Miami hawa.
Nilienda Miami, nilienda wapi huku Disney World.
Oh man.
Nikaita na rafiki zangu twendeni road trip, na kwamba nikaendesha masaa 14 tumeenda kule.
Mama yangu.
Sasa Baada ya hapo, baada ya shule sasa muda wa kulipa umefika.
Eh.
Wananiambia 200 200, si 200 na ngapi kila mwezi nalipa. Sasa nashangaa kila nikilipa inashuka.
Mbona hishi?
Alafu mwezi unaofuata inarudi tena. Nikafanya kwa mwezi wa saba. Ilikuwa tu 2013 hiyo. Julai, August, September, Oktoba nikawapigia simu PayPal. Nilikuwa na credit card ya PayPal.
Mm.
Nikamwambia kuna tatizo la credit, kuna hii tatizo hii kadi. Wakasema tatizo nini? Nikamwambia kwa nini kila nikilipa inashuka, alafu kila mwezi mnaniongezea? Yaani nilibishana na yule dada wa customer service. Tulienda back and forth, back and forth. Nikakasirika, nikaenda nikapiga zangu extra shift, nikaipay off.
Mm.
Sasa mimi kisaikolojia nikasema hawa niwezi. Kwa nikaikata kadi. Mpaka leo siwezi kutumia PayPal. Yaani mtu wa Bongo kuna rafiki yangu mmoja aliniambia nimtumie hela, nikamwambia mimi siwezi kutumia PayPal. Sababu psychologically nifikiri wananiibia hela. Kumbe ndio mambo ya compound interest, nilikuwa sijui.
Yeah.
Sasa ndo yale yale. By the time unamaliza mtu kulipa hiyo 2,000, unashangaa umelipa 4,000. Unatoka hapo unaenda kuchukua student loan. Watu hawajui student loan kwamba kila semester ni account tofauti. Kwa spring ulichajiwa 7%, summer ulichajiwa 5, fall umechajiwa 6. Hizo ni account tatu kwa mwaka mmoja.
Yeah.
Ndio maana wengine hatumalizi kulipa student loan.
Unakuta mtu anapiga student loan kwamba Obama yuko White House analipa student loan.
Analipa student loan. Imagine. Imagine, au ni rahisi. Eh? Hey, haya, uje sasa wewe kwenye maisha ya kawaida unasema ngoja nikachukue gari. Gari hilo ukipiga mahesabu pale umechukua labda 30,000, dola 30,000, right?
Vogue umechukua. Mm.
30,000 wanakwambia oh, interest ni 6%. Hiyo 6% ina compound ile kwa miaka 6 7 au miaka 8, whatever. By the time unamaliza kuilipa sio 30,000, ni 80. Afu unakaa unajiuliza, hebu ngoja. Hivi katika hii miaka 7 nilivyokaa Marekani, hivi hela zangu zinaendaga wapi? Unaweza kwa block watu WhatsApp. Unafikiri ni kwa sababu hela unazituma Bongo.
Ile 200 uliotuma, 50 uliotuma kwa ndugu, unakuwa na hasira nao, kumbe wala sio hasira, ni mfumo wa capitalism.
200 200. Hapa hapa. Ni hapa hapa.
Yeah.
Sababu ukiangalia the banking system, as a matter of fact nilikuwa naongea na mtu juzi kwamba naanzisha hizo program ya kuelekeza just how the banking system works ili watu waweze kuelewa zaidi jinsi ya kubenefit kwenye vitu kama hivyo. Lakini kwa kifupi ndio hivyo. Vile vile hata nyumba, mortgage, right? Wangapi wanafikiri middle class wanakununua nyumba cash Marekani?
Hakuna.
Hakuna. Kwa hiyo the government have a perfect system kuacha watu wabaki middle class. Kwa haijalishi una PhD ngapi, utaendelea ku clock in na ku clock out, live paycheck to paycheck, kwa sababu system ina mfumo perfect wa kurudisha pesa kwenye system. Wewe ukitaka kuishi kwenye nyumba, nitakupa bado mkopo. Ule mkopo wewe utahangaika nao. Kwa sababu umeenda kuchukua mkopo wa nyumba 300,000. Ina compound sijui 8%. By the time unamaliza huo mkopo 30 years, umelipa ngapi? Almost 800,000, 900,000. Ndio maana watu wengi sana mtu anaweza kwambia, ah, mimi nyumba yangu is already paid off, lakini cash flow hana. Sasa ngoma inakuja retirement. Uwezo ukachukua babu kanunua mkate.
Huwezi
You need cash flow. Kwa hiyo how do you balance? That's a topic for a different day, right?
kwa kweli. Hapo unaweza kuchanganyikiwa maisha ya ugaibuni ya. Unabaki unaanza kuwalaumu watu walioko Tanzania au Kenya, Uganda huko, sema ah, bwana nyinyi mnaomba omba hela sana. Kumbe capitalism imekufyatua vya hatari, kulikuwa hujui, umeshalipa mikopo mpaka umechanganyikiwa.
Yeah.
Tuna safari ndefu kwa kweli.
Yeah.
Asante sana kwa hilo jibu ambalo umeeleza kiundani zaidi.